Hello, karibu tena katika darasa letu hili la leo. Hivi unajua nini kuhusu mbinjuo wa bati au mbinjuo wa mlazo? Mbinjuo huu ni mzuri sana, unapendeza watu wa aina yoyote ile na unapendeza nywele ya aina yoyote ile. So, jamani, moja kati ya kitu ambacho tunafundisha wanafunzi wetu wa wale ambao unakuta mtu anakuja hajui kabisa kusuka, basi tuna kitu tunakiita mbinjuo. Tunakufundisha jinsi ya kusuka nywele kama hivi ambavyo unaona. Kata mstari kisha anza kusuka, na nywele hii itaegemea upande mmoja. As you can see, utachukua upande wa kushoto ndio utakuwa unaulazia kama hivi ambavyo unaona. So, naomba nikuache uangalie jinsi gani tunasuka mbinjuo huu, kisha tuje tu discuss katika sehemu ya comment kama umeupenda au umejifunza kitu, basi ni muda mwafaka mimi na wewe kwenda kudiscuss. Zingatia sana, nywele yetu italala upande mmoja. So zingatia hivyo, endelea kusuka nywele. Kwa nazidi kuwasisitiza kwamba mmoja kati ya kitu ambacho mwanafunzi au msusi anapaswa kujua basi ni nywele ya mkono. Nywele ya mkono nzuri ndio itakao kufanya wewe usuke nywele nzuri au usuke yeboyebo nzuri, usuke yebo achia nzuri, usuke mkeka mzuri. Zingatia sana nywele ya mkono. Itakufanya uweze kuchonga nywele yako vizuri zaidi kabisa. So naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao watahitaji kujifunza, jamani, tupo Tegeta Azania, tunafundisha kusuka nywele aina zote. Bei yetu ni nafuu sana, tunakufundisha hatua kwa hatua, tunakufundisha kwa upendo kabisa. Kama ambavyo tumekuwa tukiwafundisha online, basi na live ndivyo hivyo tunawafundisha. Ada ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Utajifunza kusuka nywele, lakini pia utajifunza kufanya makeup. Vile vile tutakufundisha jinsi ya kupamba maharusi hatua kwa hatua kabisa. Ada hiyo utajifunza kwa muda wa miezi 3 na vifaa vyote utavikuta darasani. Lakini pia mchanganuo wa kozi zetu katika sehemu ya description nitakupa ule mchanganuo ambao kozi zetu jamani tunatoa, kwa sababu tunafundisha kwa bei tofauti tofauti. Mfano unahitaji kujifunza kwa kozi fupi, tuna kozi fupi ambayo utalipia 65,000 tu, ni kwa ajili ya makeup na malemba. So karibuni sana. Kwa sasa tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Azania. Na hata kama haujui kabisa, yani hata kama hujui kusuka nywele, iwe ya mkono, iwe yani hujui chochote, lakini kikubwa tu uwe na nia, na una nia na unatamani kuthubutu. Naomba nikwambie kwamba urembo ni ajira. Watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafundisho yetu, lakini pia urembo ni utakufanya ujiongezee kipato. Yeah. Nikwambia mbinjuo wa bati. Unauona mbinjuo ulivyokaa, umekaa kama bati. Au watu wengine wanaita mbinjuo wa mlazo. Mbinjuo ndio nywele ambayo itakufanya wewe uweze kusuka, iwe ni nywele za crochet, iwe ni yeboyebo, basi unaposuka mbinjuo mzuri, basi for sure hata yeboyebo yako itakwenda kuwa nzuri. Zingatia sana usukaji wako, usiibie nywele kati ya nywele moja na nywele nyingine. Zingatia sana upande wa mbele, chonga nywele yako kama unavyoona upande wa mbele nywele inakuwa ni nyembamba kabisa. Chonga nywele yako vizuri, suka nywele yako vizuri. Yeah, so nitakwenda kumalizia nywele yangu kichwa kizima. Baada hapo tutaendelea. Nikwambie kwamba usisite kuniandikia katika sehemu ya comment. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Namba yangu ya simu ni 0657292650. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Niseme asante na kwaherini. Bye bye.